Afunuliwe Bwana Yesu, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za uzima, habari za wakati kama huu. Na imani kabisa uko salama na Mungu ni mwaminifu. Najua hata pia na wewe ambaye yamkini mambo yaendi, yamkini kuna mambo hayako sawa kwako, weka imani, mwamini Mungu ya kwamba anatenda, na kazi kubwa sana ambayo tunao sisi kuhakikisha tunautafuta uso wa Mungu, tunaongeza bidii kwenye kumtafuta Mungu, tunaongeza bidii kwenye kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. Mungu hata asipojibu, hata asipozungumza, sisi lazima tuweke bidii ya kuendelea kuomba, ya kuendelea kumtafuta, maana Mungu kuna wakati, upo wakati ambao umeandaliwa. Mhubiri amesema kila jambo hapa duniani lina majira yake. Manake kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako lina sababu kwa nini limekuwepo. Hata wakati wa kulia, hata wakati wa kucheka, vyote vinatokea kwa sababu. Kwa hiyo unahitaji kuhakikisha kwamba unaendelea kumtafuta Mungu, endelea kumwomba Mungu ili wakati wowote ambao umekusudika, ambao Mungu aliuandaa kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, Mungu aweze kuleta. Usikate tamaa, mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kufanya makubwa, endelea kuishi kwenye nafasi ya ukubwa. Hata unapoangalia mbele yako ukaona giza, bado unahitaji kuishi kwa ukubwa. Hakuna kitu ambacho kitabadilika mara popote pasipo wewe kutaka kukibadilisha. Utaamini kwamba vitu vinawezekana, lakini bado unahitaji kuvitafuta kwa bidii ili viwezekane. Usikae ukitegemea kwamba vitakuja. Havitokuja, vinahitaji kutafutwa. Kwa hiyo wewe kama Mkristo unahitaji kuomba sana, unahitaji kuomba sana, unahitaji kuinua kila kitu. Kinywa chako kitumie kama njia ya wewe kufanikiwa. Uhitaji kusema siwezi kwenye maisha yako. Uhitaji kusema mimi ni wakufa. Uhitaji kusema nimeumbwa kuwa mtu wa matatizo. Uhitaji kusema siwezi kufanikiwa. Uhitaji kusema hakuna litakalowezekana hapa. Hata kama wengine walishindwa kufanya mahali hapo ulipo, hata kama kwenye familia wameshindwa watu kufanya, hata kama mume wako ama mke wako vimeshindikana, vyovyote vile ambavyo unaona vimeshindikana, nakwambia mtu wa Mungu, kila jambo linawezekana. Kila jambo ambalo Mungu ametupa sisi tunaweza kabisa kufanya makubwa. Tunaweza makubwa ambayo Mungu ametupa kabisa, na tunahitaji kupambana, kupambana ili tuweze kuona kabisa kwamba kila kitu kinawezekana. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu na Mungu anaweza, na Mungu anainua wanyonge. Mungu anainua wanaomtafuta kwa bidii. Maana amesema nawapenda wale wanitafutao kwa bidii. Anatupenda sisi ambao tunamtafuta kwa bidii. Ile bidii ambayo utakuwa nayo tutakapomtafuta yeye na hata tukampenda Mungu, tuna kila sababu ya kushinda kwenye kila jambo. Amesema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa maana yake ni kwamba kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu Mungu hajatutupa mara popote, kwa sababu Mungu anatupenda, basi sisi tunahitaji kuwa naye zaidi, tunahitaji kuwa na nguvu zake ili kila ambacho kinawezekana kutoka kwake kiotokee na kionekane kwetu. Usitamke mambo ambayo yatakuhangaisha baadaye kuanza kupambana kufuta. Usitamke vitu ambavyo baadaye vitakuwa kifungo kwenye maisha yako. Weka msingi ambao utakulinda, utalinda uzao wako. Omba mtu wa Mungu, usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana. Hata uwe na dhambi kiasi gani, hata uwe unamkosea Mungu kiasi gani, lakini panapohitajika mabadiliko ili ukafanye mambo yako yatokee, basi badilika na fanya vitu vitokee.
Badilika na fanya mambo yatokee. Tunayo majira mengi sana. Tunayo majira ambayo wengi yametupoteza. Lakini nakwambia kitu ambacho ni cha muhimu sana leo. Kila kitu kinatokea kwa kusudi. Ila sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Kwa sababu hakuna namna yoyote utabadilisha mambo kama hujaamua kumweka Mungu karibu yako. Kama hujaamua kumfanya Mungu awe ndani ya maisha yako, kuna vitu vingi havitatokea. Na hivyo itakufanya wewe uishi maisha ambayo utahisi umelogwa, lakini kumbe ni maamuzi yako tu umeamua. Majira yatakuja juu yako, vitu vingi vitakuja juu yako, utahisi umepotea, utahisi Mungu hayupo na wewe, lakini angalia jinsi ambavyo unaishi. Moyo wako umeupelekaje? Moyo wako unaishije? Mtu wa Mungu, tunahitaji mabadiliko sasa. Tunahitaji kumtafuta Mungu kwa bidii. Tunahitaji kumuishi Mungu. Tunahitaji kuhakikisha Mungu anaonekana kwetu. Tunahitaji kumdhihirisha Mungu. Wala ambao yamkini hawamwamini Mungu, mimi na wewe ambaye tumemtafuta Mungu, tunahitaji kuwa kielelezo, kuwa mfano ambao ni wa kuigwa, ili wote wamuone Mungu ambaye sasa tunamwabudu. Majira ni mengi sana ambayo tunakutana nayo. Vitu vingi vipo ambavyo tunakutana navyo. Nyakati ngumu tunakutana nazo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Kumbuka Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, mwenye tabia pamoja na sisi. Lakini Biblia inasema Eliya aliomba kwa bidii. Manake sio kwamba aliomba kwa bidii tu, bali alimuishi Mungu, alitimiza mapenzi yake. Wakati wote alikuwa na Mungu, wakati wote alikuwa ameuzoesha ulimi wake kuwa na mamlaka. Ulimi wake ulikuwa umezoea kutamka mambo makubwa na mambo mema. Na ndio maana moto wa Mungu haukuwahi kumtoka Eliya, uliendelea kuishi ndani ya Eliya. Na ndio maana ilikuwa ni kazi ya rahisi sana kuifunga mvua na kufungua mvua. Nikwambie, na wewe unaweza. Wewe pia unaweza. Utaweza. Hakuna ambalo linashindikana chini ya jua kama utamweka Mungu ndani yako. Nikusihi na nikwambie hili jambo litakusaidia. Jifunze kunena mema ndani yako. Tengeneza msingi ambao utakulinda kila wakati. Wewe ni mshindi kila wakati. Wewe ni mtu wa kufanikiwa. Wewe ni mtu ambao unaweza. Hata kama umelala, hata kama huoni chakula kama kitakuwepo, tegemee Mungu. Mungu atafika, atafika kwako. Muinue Mungu. Mungu azoee kutamkwa kwenye kinywa chako. Mungu azoee kutafakariwa. Kuna tafakari lazima uzifanye ndani yako. Mungu awe na mazoea ya kusikia kwamba vitu vinavyokuzunguka vinamhusu yeye. Mungu azoee kwamba hata ufanyeje, awe na uhakika juu yako kwamba wewe ni mtu wake. Ndivyo utakavyoishi na utasaidika machoni pa Bwana. Penda sana kuwa na maisha ambayo ni chanya. Maisha yale yaliyo mabaya hutaki kuishi nayo. Maisha asi yaondoe katika maisha, yaondoe katika nafasi yako. Maisha ambayo yatakutangaza, yatamuonesha Mungu kila mara. Hayo ni maisha mema na uishi nayo. Nataka leo utamke jambo kwako. Utamke kitu ambacho kitaleta mabadiliko. Tamka, sema mimi ni mshindi kila wakati. Sema mimi naweza kila wakati. Sema mimi nitafika. Sema mimi naanza na nitafanikiwa. Tamka vitu ambavyo vitakupa jina. Jina ambalo litamtukuza Mungu. Jina ambalo litamfanya Mungu athibitike. Jina ambalo litamfanya Mungu aonekane. Wewe ni mshindi. Wewe sio mtu wa kufa. Kama wakati wa Bwana hujafika huwezi kufa. Hilo lipande ndani yako, utembe nalo. Wewe sio masikini. Mungu anasema lakini hawatakuweko masikini kwenu. Kwa maana yake ni kwamba hapatakiwi kuwa na umasikini kwenu na kwako. Vikatae, vikatae. Usiruhusu pigwe na majira ambayo huwezi kutoboa. Usiruhusu pigwe na matukio ambayo huwezi kutoboa. Ruhusu Mungu awepo katika maisha yako. Ruhusu vitu vipya vitokee katika maisha yako. Mimi nakutangazia ushindi.
Na kutangazia kupona kabisa, na kutangazia kuonekana, na kutangazia kuanza kuona maono mapya. Anza kuona maisha mapya, anza kuona vitu vipya vinatokea, anza kuona nuru kwanza kabla ya kushambulia giza. Anza kuanza kuona nuru. Afu then hiyo nuru sasa uiambie kuishi na wewe, afu ambie vile ambavyo unavitaka vitokee vianze kuonekana kwako. Anza kuona utajiri, anza kuona vitu vipya. Yes, unaona nini Yeremia? Akasema naona. Yes, aliona kweli alichokuwa anakiona. Manake na wewe lazima ujiulize naona nini? Usione kushindwa, usione kuangamia, usione umasikini, usione njaa. Hakikisha moyo wako na utengeneza uwe na mazoea ya kuona vema. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu anatupenda sana na Mungu wetu atatuinua kabisa. Kikubwa tumtafute Mungu kwa bidii. Tumwombe Mungu sana, tusimwache. Tumtafute Mungu pasipo chochote. Tuondoe kila ambacho kinatuzuia kumtafuta Mungu. Tuondoe vitu vyote vya dunia ambavyo vinatunyima nafasi mbele za Mungu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Natamani ujumbe huu ukuinue, ukutengeneze tena. Natamani ujumbe huu ukufanye kuwa kiumbe kipya. Natamani ujumbe huu ukutoe mahali penye giza, uanze kuona mambo mapya. Wewe uliye mgonjwa uanze kuanza kupona, uanze kuona kupona. Ambao jiwezi, anza kuona unaweza. Ambao ulitamkia maneno ukafungwa, anza kuona kufunguliwa, anza kuona mambo yanatokea mapya. Mungu ni mwaminifu na Mungu atakuvusha kabisa. Na kuombea baraka nyakati hizi, na kuombea kuongezeka, na kuombea kufanikiwa, na kuombea ukuu mpya, na kuombea mambo makubwa yatokee kwenye maisha yako, na kuombea kuinuliwa kwa imani ambayo sio kwa kawaida, na kuombea maombi yako yafike kwa Baba wa mbinguni, na kuombea mafanikio yaanze kukutokea sasa. Na Mungu akubariki, Mungu akuonekanie, Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya kabisa. Leo ikae siku ya baraka na Mungu akupe ushuhuda, ushuhuda ambao utamtukuza Mungu, ushuhuda ambao utamfanya Mungu aonekane kwenye maisha yako. Katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Amen.